Wananchi wa halmashauri ya mji Kibaha tuna furaha kubwa kupokea Mwenge wa Uhuru na ujumbe wake mkuu ambao unazingatia umuhimu wa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu, sambamba na kushiriki kikamilifu katika harakati za kuhifadhi mazingira kwa ujenzi wa taifa endelevu, wenye kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, halmashauri ya kushirikiana na wadau mbalimbali kwa mwaka huu wa fedha hadi sasa imeweza kuwezesha upandaji wa miti 1,126,324 mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka wa fedha 2023/24. Mwaka uliopita wa fedha, halmashauri kutakuwa na tumefikia lengo la kitaifa la upandaji wa miti 1,500,000. Aidha, kwa mwaka uliopita wa fedha, halmashauri kwa kushirikiana na wadau iliwezesha upandaji wa miti 778,602. Takriban miti 708,527 iliweza kukua. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, lengo la mradi huu ni kuongeza uhifadhi wa mazingira na viumbe hai kama vile nyuki ambao pia ni dhana ya kufundishia na kujifunzia, kukuza lishe kwa wanafunzi na jamii inayozunguka shule, kuongeza pato la shule, kuongeza upatikanaji wa mvua za kutosha na kuliwezesha taifa kupata chakula. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa msisitizo wa suala la uhifadhi wa mazingira. Vile vile tunashukuru sana taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu TFS kupitia shamba la Ruvu Kaskazini kwa ushauri na usimamizi wa karibu katika shamba hili tangu lilipoanzishwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kwa heshima na taadhima tunakuomba ukague shughuli zinazofanywa na klabu ya mazingira kisha kupata fursa ya kupanda miti ya kumbukumbu pamoja na wananchi ili kutekeleza kauli mbiu ya tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Utunzaji mazingira katika shule yetu ya Mwambisi Sekondari. Shule yetu ilianzishwa mwaka 2013. Shule yetu ilianzishwa ikiwa na majengo, jengo moja lenye madarasa matatu, ambayo shule yetu ilianza ikiwa ina miti isiyozidi 10, na miti hiyo ilikuwa ni miti ya asili. Moja ya miti hiyo ni ilikuwa mmoja hapo ni mpingo. Kama tunavyoona katika picha yetu hapo. Shule yetu ilikuwa haina mti hata mmoja, miti iliyokuwa ni michache, lakini ukiangalia kwa sasa hivi tuna miti mingi. Ukiangalia kila sehemu tuna miti mingi na miti inatusaidia katika mambo mbalimbali.
Picha yetu, hili ndio jengo la kwanza katika shule yetu ambayo ilikuwa na madarasa matatu na undo mpingo ambao ulikuwa wa kwanza ambao ni mpingo wa kiasili na haupandwa na mtu yoyote. Mwaka 2014 Januari, juhudi za upandaji miti zilianza baada ya kuona kwamba wanafunzi wanakosa vivuli vya kukaa na kujisomea, lakini pia hewa nzuri kukosa, kwamba mtu labda akapata mawazo kwenda kujipumzisha. Shule, wanafunzi pamoja na walimu tukaamua kwamba ibidi kuanza kupanda miti. Kama mtu katika picha yetu tulianza kupanda miti mwaka 2014. Juhudi hizo zinaendelea kufanyika mwaka 2014 mpaka 2015, ambapo mpaka sasa hivi mnaona miti ambayo ilipandwa ndio hii ambayo mnaona imefanya mpaka shule yetu imekuwa ya kijani kizuri na ni mingi.
Mwaka 2017 na mwaka 2018 wanafunzi walishiriki katika uandaaji wa mashamba na mbegu katika upandaji wa miti.
Za Mwenge wa Uhuru Kitaifa iwamo mwaka 2018, mwalimu wetu mkuu alitembelea sehemu ya Morogoro kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na upandaji na utunzaji wa miti, ambayo elimu hiyo alikuja kutuwakilishia sisi na kuifanya katika kuandaa kitalu ambacho tulipata miti mbalimbali ambayo tuliipanda katika shule yetu ambayo imetupatia faida mbalimbali.
Tulianzisha bustani ya miche ya miti mbalimbali. Miti hiyo ilikuwa ya aina mbalimbali. Katika aina hizo kulikuwemo na miti ya mbao na miti ya matunda. Miti ya mbao ikiwemo mijohoro, na mijohoro ndiyo tunaiona hapo pembeni ya uwanja wa shule. Lakini pia upande wa miti ya matunda tulikuwa na miti ya mipera, na mipera ipo upande huu wa shule.
Mapera yapo saizi? Tunavamia. Mapera yapo au sio msimu?
Lakini pia wanafunzi walishiriki vyema katika utunzaji wa bustani wa miche hiyo.
Na kama tunavyoona katika picha yetu inaonyesha wanafunzi walivyoshiriki vyema.
Mwezi Septemba 2018 tulipata wadhamini na wadau wa mazingira kutoka Italia na Ujerumani. Waliwezesha kupata mbegu bora na kuikuza bustani yetu ya miche na kuzalisha miche mingi ambayo ilituwezesha kugawa katika shule mbalimbali za msingi na sekondari nje na ndani ya halmashauri yetu.
Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru Taifa, picha tunayoiona hapa, tulianzisha mabonanza ya michezo kwa lengo la kuhamasisha upandaji wa miti kwa kushirikisha shule mbalimbali za halmashauri yetu, hasa katika shule za sekondari. Na picha tunayoiona hapa, mwaka 2020 tulianzisha kitalu cha mitiki meupe. Tulianzisha mwaka 2020. Kupitia hii mitiki myeupe tunapata mbao, ambayo mbao hutusaidia kuzalisha samani hapa shule, mfano madawati na meza.
Kiongozi wa mbio za Mwenge, pia tuliendelea na utunzaji wa shamba la miti kama tunavyoona hapa katika picha yetu, na hili shamba liko upande wa kule nyuma ya maabara. Pia katika kuwapongeza wanaklabu ya mazingira waliandaliwa sherehe mbalimbali kama vile kukata keki kama tunavyoona katika picha yetu hii hapa.
Hawakuwapa pilau, walishia keki.
Kiongozi wa mbio za uhuru wa kitaifa, hapa tunaonyeshwa picha ambazo zilionyeshwa kitalu ambacho kulikuwa na miche mbalimbali ya miti, lakini vile vile na picha hii hapa inaonyesha jinsi wanafunzi na walimu walivyojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kupanda miti hii. Lakini pia tuna picha ambayo ilizinduliwa mwaka jana, mwaka 2023, miti ambayo imeonyeshwa hapo imekuwa. Vile vile pia tuna picha ambayo miti yetu imekuwa kwa jitihada kubwa za walimu na wanafunzi.
Miti inatusaidia kutupa hewa safi, hewa hiyo ambayo inatugea sisi oksijeni ambayo tunaivuta na tunaishi vizuri. Kwa hiyo unapokata mti inamaanisha kwamba unakata uhai wako. Picha namba 2 inasema stop, acha ukata mti, usikate mti, mti una faida kwetu. Picha namba 3 inaonyesha kwamba wanyama wameathirika kutokana na ukataji miti. Ukataji miti sio mzuri, unaathiri na wanyama pia. Picha namba 4 inatuonyesha sehemu ambazo hazina miti zenye ukame, ambao ardhi imepasuka pasuka kutokana na kutokuwa na miti katika eneo hilo. Kutopanda miti kuna madhara kama ifuatavyo: husababisha jua kali kutokana na kuwa tabaka la ozone linakuwa limeharibika. Namba 2, inatusaidia pia inasababisha kupoteza maliasili za taifa, mfano mbuga zetu za Serengeti ama Ngorongoro. Anapotokea mtu yoyote anaenda anakata zile miti, anasababisha kupoteza kwa maliasili za taifa. Vile vile inasababisha ukosekanaji wa maji. Miti inatusaidia katika uzalishaji wa mvua nzuri. Kwa hiyo tunapokata miti, mvua zinakuwa chache na tunasababisha ukame. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Namna Mwambisi Forest Sekondari inavyonufaika katika utunzaji na kuhifadhi mazingira kupitia TFS. Ndugu kiongozi wa mbio, tunaona picha hii inaonyesha kamishna mkuu wa TFS kitaifa akiwa na mkuu wa shule ya Mwambisi Forest Sekondari. Hapa Mwambisi Forest Sekondari ni shule ambayo inatunza mazingira vizuri kwa namba 1, kuandaa kitalu cha miche ya miti. Namba 2, pia hii miti ikishafikia umri wa kupandwa, hii miti inapandwa kwenye mazingira yetu ili kufanya mazingira yetu yawe masafi na kupata
Sawa, tosha. Nzuri namna hii ambao kunaenda na namna ambavyo hawa vijana wameendelea kutunza mazingira. Kwa hiyo tunachokiona, ndugu zangu wazazi, walezi na wananchi wote ambao tumekusanyika hapa, ndicho ambacho tunazungumza na kusisitiza. Kwa unapofurahia huu upepo na haya mazingira hapa, tunatamani hata nyumbani kwako kuwe hivi. Kwa mmekuja darasani hapa kujifunza. Kwa hiyo tunapozungumzia na agenda yetu mahususi ya mbio za Mwenge wa Uhuru inahusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kwenye kipengele cha uhifadhi wa mazingira, Mwambisi Forest, I think hii inatakiwa iwe case study katika maeneo yote. Kazi nzuri sana mnafanya. Sio mimi tunaona, wote tumeona na Mwenge wa Umeona. Hongereni sana vijana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Imekuwa darasa kubwa sana kwetu sisi wenyewe, lakini pia tunaamini nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri sana wa mazingira kwa wazazi wetu, kwa jamii yote ambayo inatuzunguka. Na kama kuna watu wanataka kujifunza utunzaji wa mazingira, waje hapa Mwambisi Forest Secondary School, waje waone mambo yanayofanyika. Mwenge wa Uhuru.